Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ujambo na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Wiki nyingine mpya Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuiona, na hii leo ningependa tu tuangazie jambo kuhusiana na neno ambalo Mungu alimwambia Abrahamu, na alimwambia hivi: nitawabariki watakao kubariki na nitawalaani watakao kulaani. Nataka tu tuangalie hili neno na tuangalie kwa undani, na ili tuwe makini zaidi wakati tunapozungumza kuhusiana na watu wengine, maana haujui imani yao na Mungu iko vipi. Kwa hivyo ningependa tu tuanze kusoma pale kwenye kitabu cha Mwanzo sura ni ya 12 na mstari wa 3, lakini kwa faida ya kwetu tuanze kusoma mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3, lakini mstari unaolenga zaidi ni ule wa 3. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiao, naye akulaaniye nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na pia nataka turuke pia tusome kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 3 ule mstari wa 16 pale inasema hivi: Je, 16, basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, asemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. Shika hilo neno, yani basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja kwa mzao wako, yani Ibrahimu na yani Kristo. Kunradhi. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Mfalme wetu, wacha Roho wako akachukua usukani na akaweza kutufunza jambo kuhusiana na hii mistari tumesoma kwenye neno lako. Mfalme wetu na Mungu wetu, kachukua usukani kwenye hii video, kwenye haya mahubiri, kwenye hii channel ya YouTube, na ukatumie hii channel kuwahudumia wengi Baba. Ukanitumie mfalme kunena na wengi asubuhi ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Mtazamaji wangu, nataka tu tuliangalie hili neno. Unaona pale Mungu kuna jambo analolinena na anamwambia Ibrahimu aondoke na aende nchi atakayomuonyesha. Na Abrahamu anaonyeshana kwamba alikuwa na imani na Mungu. Na unaona Mungu anampa ahadi. Anamwambia ukishaondoka mahala umezaliwa kwa baba zako, mimi nitakuwa na wewe, nitakufanya taifa kubwa na pia nitalikuza jina lako, yaani nitaliinua hilo jina lako. Na pia pale anapomalizia mstari wa 3 anasema, nami nitawabariki wale watakao kubariki na kuwalaani wale watakao kulaani, na katika wewe jamii zote za dunia watabarikiwa. Hili neno ni neno ambalo tunaweza lichukua kwa urahisi, lakini lina uzito. Kwa sababu gani nasema vile? Unaona, Ibrahimu tunamsoma kama baba wetu wa imani, na katika ule mstari tumesoma pia wa Wagalatia, utaona pia anazungumzia Ibrahimu na anazungumzia si kwa watu wengi, lakini ni kupitia kwa Kristo. Sasa ni kupitia kwa Kristo. Nataka kusema nini asubuhi ya leo? Ni vizuri zaidi na kujielewa, maana wakati Mungu anapotuita, wakati tunapookoka, ni kuambiwa ondokeni mahala hapo ulipozaliwa. Ulipozaliwa ni mahala kwa uganga, ulikozaliwa kuna kitu wanachokiamini, baba yako kuna vitu alivyokuwa anaviamini, baba yako kuna vitu alivitenda. Kwa hivyo unapookoka, Mungu anakuambia sasa ondoka. Kwa hiyo inaweza isema, kwa hiyo misingi ya jamii yenu, kwa hiyo misingi ya watu wenu, na uende mahala nitakapokuonyesha. Maana neno la Mungu linatuambia hivi, linatuambia tumeokolewa kwa imani. Kwa hivyo tunapookoka kwa imani, Mungu Yeye tunampa maisha yetu, tunamkabidhi maisha yetu. Vile Abrahamu aliambiwa na Mungu, ondoka katika hii nchi ya baba yako, ondoka katika nyumba ya wazazi wako na uende mahala nitakapokuonyesha. Vivyo hivyo tunapookoka, tunapomkabidhi Yesu maisha yetu, yeye ndiye anayechukua usukani na tunatarajia kutoka kwake na atuonyeshe njia tutakayoienenda, vile tu alivyomwambia Ibrahimu, uenende mahala nitakapokuonyesha. Si mahala tu unapofikiria kwa sababu umeondoka kwenu, la asha, ni mahala mimi nataka kukuonyesha. Nawe unapookoka auokoki kujidirect, unaokoka na ili Mwenyezi Mungu akuonyeshe jinsi utakavyoenenda, na unapookoka anakupa neno lake liweze kukuongoza. Na ndio maana unapata unapookoka anakuambia, si wewe ni mtoto wangu, si wewe ni mwana wangu, na vyote vilivyopo duniani si vyangu, bado wewe umrithi katika ufalme wa Mungu. Na unaona Ibrahimu anaambiwa wale watakao kulaani nitawalaani. Kwa sababu gani? Kwa sababu umenipendeza mimi, kwa sababu umekuwa wangu, kwa sababu umekuwa mwana wangu. Vivyo hivyo katika ya maisha, na ndio sababu Yesu Kristo akasema hivi, akasema ya kwamba usilipize kizazi, kwa sababu kizazi ni chake Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Ibrahimu anaambiwa nitawalaani watakao kulaani. Vivyo hivyo unapookoka kuna vita haustahili kupigana navyo, wanaokupinga haustahili kuharibu wakati wako na wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amekwambia vizuri katika neno lake kwamba atawalaani watakao kulaani, kumaanisha hata sisi kama Wakristo tunapookoka tunastahili kuwa makini jinsi tunavyowanenea wengine, jinsi tunavyoishi na wengine, kwa sababu hawa ni watu tumeitwa katika imani moja, tumefanyika uzao wa Ibrahimu kupitia Yesu Kristo, kumaanisha kwamba zile ahadi Mungu alizozipa Ibrahimu hazikudilitiwa, yani hazikufutiliwa mbali, zile ahadi zingalipo. Kwa sababu gani? Ibrahimu ni baba wetu wa imani, na kupitia imani tumeokolewa, na pasipo imani hauwezi ukampendeza Mungu. Kwa hivyo ahadi alizopewa Ibrahimu bado ni sehemu yetu. Tunapoingia katika Kristo Yesu, tunaingia katika uzao wa Ibrahimu kupitia Kristo Yesu. Na ndio maana umeona ule mstari tumesoma pale, nataka ushike vizuri ule mstari tumesoma kwenye Wagalatia sura ya 3 mstari wa 16. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Shika hilo, na kwa mzao wake. Ndio maana Biblia inasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Hapa Biblia hawaizungumzii watu wengi, inakuzungumzia wewe peke yako. Na ndio maana unaona pale inasema basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, hasemi kwa wazao. Angalia, tazama, kila mmoja ananenewa na hii neno, na ndio sababu kila mmoja anapolisikia neno la Mungu anastahili kuangalia jinsi linamwelekeza, kwa maana hautahukumiwa kwa sababu ya mwingine. Utahukumiwa kwa yale makosa uliyatenda, utahukumiwa kwa jinsi ulienda kinyume na neno lake Mwenyezi Mungu. Hamtahukumiwa kama kundi, kila mmoja atahukumiwa peke yake. Nataka ushike hilo, lakini hilo si somo letu la leo. Lakini pale anasema hivi, anasema kwa wazao, asemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wake, yaani Kristo. Na sisi Biblia inatuambia nini? Inatuambia tumefanyika wana wa Mungu kupitia Yesu Kristo, na pia katika tumefanyika wana wa Ibrahimu pia kupitia Yesu Kristo. Tunapookoka tunaingia katika uzao wa Ibrahimu na zile ahadi zinaanza kudhihirika katika maisha yetu. Na ndio maana nilikuwa nakwambia unastahili kuwa makini zaidi jinsi unavyozungumza. Haustahili siku hata moja kulipiza kizazi. Mwachie Mwenyezi Mungu. Amenena hapa, nitawalaani watakao kulaani. Kuwa makini zaidi. Unaweza mlaani mtu ukifikiria tu ni mwingine, ukifikiria tu ni mtoto wako, kumbe ni mwana wa Mungu, kumbe amempendeza Mungu, kumbe ametembea katika njia njema naye Mwenyezi Mungu. Kumaanisha nini?
Pia umelaaniwa kwa sababu umemlaani huyo wake Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu unaona Biblia inasema kuna dhambi na ambayo haiwezi ikasamehewa, kukufuru Roho wa Mungu, kumtusi Roho wa Mungu. Kumaanisha nini? Kumaanisha wakati wewe umeokoka, Roho wa Mungu anaishi ndani yako. Amjui ya kwamba miili yenu ni hekalu lake Mwenyezi Mungu. Kumaanisha ya kwamba tunastahili kuwa makini zaidi. Hii ahadi ndiyo ilipewa Ibrahimu, na katika Agano Jipya sasa unaona wakati huu Yesu Kristo ametuweka katika uzao wa Ibrahimu kupitia damu yake, na kupitia Yesu Kristo Mungu akatuleta karibu na yeye. Kwa hivyo sisi tunaingia katika ile lineage ya Ibrahimu, na hapo tunapoingia alimwambia nitalikuza jina lako. Hauhitaji kuingia katika ufisadi, hauhitaji kufanya mambo mengi ili ujulikane. La hasha, unachohitaji ni kutenda jinsi Mungu amekuelekeza utende. Ibrahimu akaambiwa ondoka na akaondoka. Nawe Mungu anakuambia unapoisikia sauti yangu usiufanye moyo wako kuwa mgumu, kwa sababu nifungulie niingie na nirekebishe maisha yako, ufanyike kuwa mwana wangu. Yaani wewe huo mwili wako ni ufanye uwe hekalu la Roho Mtakatifu, na pale ndipo nitakapolikuza jina lako, pale ndipo nitakapokufanya baba wa mataifa. Hata waleo kuna watu tunasoma ndio hawajatuzaa wao kibiologically, lakini tunawasoma kama baba wetu wa imani. Unaona, kila mtu anataka kuitanishwa na askofu fulani, kila mtu anataka kuitanishwa na mchungaji fulani. Hii ni ahadi, nitakufanya kuwa baba wa mataifa, kwa sababu ni ahadi Mungu ametupa. Tunachostahili kukifanya ni kutembea katika jina, kutembea katika maagizo yake, jinsi tu alivyomwambia Ibrahimu. Tunapookoka ni kuitwa, tumeitwa kama Ibrahimu, na tunaambiwa sasa, acheni zile tamaduni, acheni yale maisha mlikuwa mnayaishi, sasa angalieni niwaelekeze, na nitakapowaelekeza nitakufanya kuwa baba wa mataifa, nitakulikuza jina lako, watakao kubariki nitawabariki, watakao kulaani nitawalaani. Tunastahili kuwa makini zaidi jinsi tunavyozungumza. Sisi ni Wakristo, na ndio maana Yesu Kristo akaelewa hii siri. Acha kwanza nikuonyeshe mstari mmoja. Luka 19 mstari wa 9 inasema, Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Alikuwa anazungumzia Zakayo. Zakayo alikuwa, Waisraeli na Wayahudi walikuwa wanaelewa kwamba wao ni wana wa Ibrahimu, lakini kuna ukweli hawako wametambua, walikuwa waishi kulingana na Ibrahimu alivyoishi. Unakumbuka kwamba Yesu Kristo akimponya mwanamke siku ya Sabato, anawauliza, je, huyu binti wa Ibrahimu angeendelea kuteseka kwa sababu ni Sabato? Lakini akamponya. Nataka kusema nini siku ya leo? Unapoangalia ule mstari pale, inasema hivi, mstari wa 29, Wagalatia 3 mstari wa 29, na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Sikia hiyo. Basi kama nyinyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Zile ahadi tumeangalia pale juu ilikuwa nini? Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, na uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki watakao kubariki, naye akulaaniye nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mchungaji mmoja akasema, baraka ni wakati na ambapo wewe umebarikiwa na hizo baraka zinamiminika kwa watu wenu. Haustahili kusema umebarikiwa ilhali kuna ndugu yako anateseka. Hapo hakuna baraka. Angalia, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Tuangalie Wagalatia 3 mstari wa 29 unasema, na kama nyinyi ni wa Kristo. Angalia, na kama nyinyi ni watu wa Kristo, nyinyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Hata leo nifike pale, sitaki kuongeza na kuconfuse. Sisi ni Wakristo, basi tumefanyika wana wa Ibrahimu pamoja na ahadi zake na urithi. Kwa hivyo kuwa makini jinsi unavyozungumza, acha kujipigania. Yesu Kristo akaelewa hili. Alipokuwa anaondoka, akawaambia wanafunzi wake, amri kuu ninawapa nyinyi, pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Mkipendana nyinyi kwa nyinyi, mnatembea vizuri kama wana wa Ibrahimu kupitia imani na kupitia Yesu Kristo, maana yote yanatendeka kupitia imani. Kwa hivyo huhitaji kulipiza kizazi.
Hauhitaji kukasirika, kwa maana kuna ahadi umepewa. Utakapozifuata njia za Mungu, utakapofuata vile Mungu amekuagiza ufanye, basi yeye atakupigania. Wanaokulani atawalani yeye mwenyewe. Hauhitaji wewe kuinua kinywa chako walani. Wewe mchungaji, hauhitaji kulani hao wanaoondoka katika kanisa lako, maana hujui kama ni Mungu amemwambia ondoka. Kwa sababu ukimlani, ndio maana unaona mwili wa Kristo unaendelea kufifia. Kwa sababu gani? Yakobo anasema haistahili kinywa kimoja kinachotoka baraka kitoke laana. Haistahili kabisa, ni makosa. Kwa hivyo kama umekuwa mtu wa kulaani watu na wewe ni Mkristo, komesha hilo, anza kubariki watu, kwa sababu ambao wanakulaani, hiyo si jukumu lako, la hasha, ni jukumu lake Mwenyezi Mungu. Tumesoma pale, wanayokukosea, hilo si jukumu lako kupigana na wao, hilo ni jukumu lake Mwenyezi Mungu. Wewe ili mradi tu usikie sauti yake na uenende mahala amekuagiza uenende, kwa sababu umeokoka, umemkabidhi maisha yako, acha yeye akuelekeze na atalikuza jina lako, atakubariki, atafanya mataifa yabarikiwe kupitia wewe. In simple, atafanya hata jamii yenu, boma yenu ibarikiwe kupitia wewe. Hauhitaji kubarikiwa wewe peke yako, unaendesha gari wewe peke yako kwa jamii mzima. La hasha, hapo kuna makosa, kuna kasoro. Kwa hivyo lazima tuangalie hii ahadi yake Ibrahimu vizuri na tutembee katika njia zake Mwenyezi Mungu, maana neno limetuambia kupitia Kristo tumefanyika wana wa Ibrahimu na warithi wa ahadi zake. Baba, ni asante kwa neno lako. Umetufunza siku ya leo kwamba zile ahadi ulizozipa Ibrahimu mfalme wetu, nasi pia tu warithi na wana katika hizo kupitia Yesu Kristo. Maana tumemkubali Yesu Kristo na atuongoze, na si yale maneno na zile ahadi ulizozinenea Ibrahimu pia zinaanza kudhihirika katika maisha yetu. Mfalme wetu, mahala na ambapo tumesimama kujipigania, mahala tumelaaniwa na tukasimama na si kurudisha laana, mfalme katusamee. Mahala tumebarikiwa na tukakosa kuwa na shukrani, Baba tusamee na utuwezeshe kufata njia yako. Mahala tumeenenda katika njia zetu pia tusamee. Acha tuondoke jinsi umetuagiza na tufate mahala utatuagiza tuenende. Mahala tumejiongoza, mfalme katusamee. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Mtazamaji wangu, barikiwa sana. Naitwa Benson Mwanza. Ingia pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza na kisha subscribe. Niwezeshe kufikia subscription 1000 na Mungu atakubariki. Kwaheri kwa leo.